Ndiye mimi naitwa Abubakar, wewe unaitwa nani?
Richard Arusei.
Richard Tarusei. Yamune.
Chamegei.
Ngorongale.
Mami ng'ala.
Asante. Iya boli mbano.
Abunu olin bo Kericho olin.
Ah, Kericho. Okay. Ah, aya boli mba Bomet.
Ibunu Bomet?
Sotik.
Sotik? Ibo kokwet.
Ah, Kibindoi.
Kibindoi? Inye?
Yani huyu ni wa kwetu. Sasa mimi mlango wetu ni Kibindoi, sijui hao ni gani.
Ah, bo Talai.
Sasa unaona majirani pale, sisi tunatoka kule Ndanai Chebunyo, unajua huko?
Chebunyo ni kwetu.
Sasa siku ndio wazee wangu wametoka huko, lakini wazee nao wakapotelea Mombasa kidogo, unaona? Sasa vijana nao wameenda nyumbani wakiwa wazee namna hii. Unaona? Baba, mama Kipsigis anatoka pale Kaplong. Unajua Kaplong?
Kaplong najua sana.
Na baba anatoka Ndanai. Unaona sisi wote watu wa nyumbani.
Sawa kabisa.
Sasa mimi nataka tuandamane mpaka mwisho. Nataka nikupe zawadi kidogo, mtu wa kwetu.
Karibu baba, karibu baba, kaa hapa kidogo baba.
Karibu. Mtu wa kwetu kabisa huyu.
Jambo, jambo, jambo.
Usisikie Kiswahili ukasema huyu Mswahili huyu.
Kalia hapa baba.
Tebaten, mamingala. Mzee, umesema wewe unaitwa nani?
Richard.
Richard, umekuja sehemu kazi ama umekuja shughuli gani bwana Richard? Kazi, ubarikiwe. Bwana Richard, mimi ni Muislamu. Je, wewe na wewe bwana Richard?
Mkristo.
Mkristo, ubarikiwe. Sasa hebu sikia Qur'ani inavyozungumzia ndugu zetu wa Kristo. Umewahi kuona Qur'ani tangu uzaliwe?
Ah.
Huwezi?
Yeah.
Tano.
Yeah.
Tano. Nenda Qur'ani.
82.
Ndio.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Hakika utawakuta walio maadui zaidi kuliko watu wengine kwa Waislamu ni Mayahudi na wale mushirikina wasiokuwa na kitabu.
Ndio. Maliza.
Na utawaona wale walio karibu kwa urafiki na Waislamu ni wale wanaosema sisi ni Wakristo.
Ndio. Ndio. Ni wale wanaosema sisi ni Wakristo. Hebu mpe kwanza kidogo nimuoneshe ndugu yangu. Ni wale wanaosema sisi ni kina nani?
Wakristo.
Wakristo. Kumbe unapata kuona ya kwamba Wakristo ni marafiki za kina nani mzee wangu?
Waislamu.
Unaona bwana? Si ni kweli? Sasa wewe ukiwa Mkristo, wewe ni rafiki yetu kabisa. Umeona Qur'an inasema mzee wangu?
Kabisa.
Sasa ango hiyo ndugu yangu. Sasa unaona? Sasa mzee wangu, kama wewe ni Mkristo na wewe ni rafiki yetu, unaona? Lazima tupendane. Kwa maana Yesu anasema amri ya pili ndio hii, mpende jirani yako kama unavyojipenda. Sasa mimi nimekupenda, unaona bana, ndio mimi nikakukaribisha nikasema acha niongee na mzee wangu leo, tuzungumze mambo mawili matatu, huenda tukapata uzima wa milele. Si ni kweli baba?
Kweli kabisa.
Asante, asante. Umesema unashiriki na kanisa gani? AIC, Deliverance, Quakers, Catholic, SDA, kuna ingine imetokea Ukambani toka Foronokia. Ile mtoto apelekwe hospitali, watu wapelekwe hospitali. Unakuwa mgonjwa, wakiona mtoto amedhoofika sana, wanamnyonga, wanamzika.
Hao ni waliopotoka hao.
Kuna wengine pia wameanzishwa juzi, kuna pasta wao mkubwa anaitwa Mackenzie.
Hao
Kule Kilifi Shakahola.
Hao ni wale
Analazimisha watu wafunge ndio achukue mali yao. Yaani unafunga, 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 wakikuona kidogo bado una nguvu, unapigwa nyundo ya kichwa unakufa. Wengine wamefufuliwa katika makaburi, hawana figo, wengine hawana sijui nini kwenye mwili. Kumbe vitu vinachukuliwa vinakwenda kuuzwa katika nchi za kiuraibuni. Hiyo ni kanisa kweli ndugu yangu?
Hiyo sio kanisa.
Sasa Mungu anataka sisi tuwe katika njia moja, katika dini moja. Sasa Mungu anasemaje? Baba, upo?
Niko mwalimu.
Qur'ani 2:138.
Qur'ani 2:138 inasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu alilotupambia.
Ndiyo. Mpe. Mzee, Mungu anasema Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu aliyotupambia. Yaani Mwenyezi Mungu ametupamba katika umbile la Kiislamu. Sasa Mungu anasemaje? Mpatie.
Kuweni na nyinyi Waislamu.
Ndiyo. Mpe. Mungu anasema na nyinyi ambao kwamba bado hamjakuwa Waislamu, mkuwe kina nani?
Kuweni Waislamu.
Sasa ndio Mungu anasema na wewe Chorwe, Abule, na wewe pia uwe Muislamu.
Okay. Kile sini mimi ni Muislamu basi kama sisi ni marafiki nasema wenye wako karibu kabisa na Waislamu ni Wakristo.
Ndio nasema hivi wako karibu sana, lakini kwa nini Mungu alisema wako karibu sana? Nenda pale kwenye Qur'ani 5:83 anzie pale.
Naanzia 83 kieleweke.
83.
Inasemaje?
Andiko inaendelea kusema
Ehe.
na wanaposikia
Anzia hapo 82 pale utakuta marafiki zenyu kina nani, alafu ndio tuweze kuendelea.
utawaona walio karibu kwa urafiki na Waislamu ni wale wanaosema sisi ni Wakristo.
Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Teremka.
Hayo ni kwa sababu wako miongoni mwao wanavyoni na wamchao Mungu, na kwa sababu wao Wakristo hawatakabari, wakijua haki huifuata.
Ndiyo. Endelea. Ehe. Ndiyo. Maliza. Ndiyo. Mpe. Wakristo wakijua haki wanafanya nini?
Waifuata.
Kumbe hawana haki, lakini wakijua haki wanafanyaje?
Waifuata.
Sasa hiyo haki ni gani? 3:19 Qur'ani. Wakristo wakijua haki wanaifuata. Teremka.
Hiyo haki ni 3:19 Quran.
Inasemaje?
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ndiyo.
Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Ndiyo. Ndiyo. Ehe. Mpe. Kumbe hiyo haki ambayo kwamba Wakristo wakijua wanaifuata ni nini?
Naam.
Unaona?
Umeiona?
Wakijua haki wanaifuata. Maliza usikie maandiko yanasemaje. Hapo hapo 5 ama tusikwende mbali. Sasa mzee wangu mpatie. Unajua manabii wote kuanzia baba yetu Adam walikuwa na imani ngapi?
Moja.
Ndio kitabu cha Efeso 4:4 inasema. Waefeso 4:4 utasoma maandiko sehemu mbili hapo alafu utakomea.
Imani moja, dini moja.
Rudia kwanza Efeso 4:4, kuna kitu muhimu hapo.
Kitabu cha Efeso 4 naanzia 4.
Unaona mzee anapata mambo mazuri, anapata mambo ambayo kwamba alikuwa hajawahi kusikia tangu alipozaliwa, unaona?
Hii hapa mzee. Hii mzee hapo mzee. Ndio hii hapa.
Ehe. Inasemaje?
Naanzia hapa. Mwili mmoja na roho moja,
Ehe. Mwili mmoja na roho moja.
kama na mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu, Bwana mmoja, imani moja.
Maliza. Yaani Bwana mmoja mpe. Bwana mmoja na imani ngapi?
Moja.
Lazima imani yote iwe ngapi?
Moja.
Sasa imani ya manabii wote ilikuwa ni moja. Imani ya Yesu ni moja, imani ya Muhammad ni moja, imani ya Ibrahimu ni moja, imani ya Yosefu ni moja. Ndio umeona walikuwa wakati wanaabudu Mungu wanaweka kichwa wapi? Kwa maana imani yao ni ngapi?
Moja.
Imani yao ni moja. Sasa ikiwa imani yao ni moja, waliabudu katika nyumba inaitwa nyumba gani? Ndio tutaka kuanzia hapo. Tuanze na Musa 15:21 Matendo ya Mitume. 15:21 Matendo ya Mitume inasemaje?
Matendo 15:21.
Ndiyo.
Mzee, ndio hii andiko tuangalie wote.
Ehe.
Inasema hivi: kwa maana tangu zamani za kale Musa anao watu wahubirio mambo yake katika kila mji, husomwa kila Sabato katika masinagogi.
Ndiyo. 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 Mpe. Kila yani Musa anao watu wahubirio mambo yake katika nyumba inaitwaje?
Sinagogi.
Sinagogi. Sinagogi mzee wangu unajua?
Sinagogi ni kanisa ama?
Ubarikiwe. Unajua mtu akifanya, hata mwanafunzi akifanya vizuri, tulia. Mwanafunzi akifanya vizuri darasani unampa hongera. Unampa hongera. Sasa mimi nakupa hongera kwa maana kwanza umejaribu. Lakini tuulize wale waliotafsiri Biblia, si kweli? Kwa maana waliotafsiri Biblia ni wa kweli au vipi baba? Hebu muoneshe sasa, Yaani mambo na utaratibu. Ndiyo.
Sinagogi maana yake ni msikiti wa Wayahudi.
Ala. Kumbe sinagogi ni msikiti wa watu gani?
Wayahudi.
Musa alikuwa Myahudi, akaingia ndani ya nyumba inaitwa nini?
Sinagogi.
Ambayo kwa Kiswahili msikiti.
Msikiti.
Je, wewe utakapomwona mtu anaenda kwa msikiti, wewe utajua huyo mtu ni wa dini gani?
Msikiti.
Wakristo huenda kanisani, Waislamu huenda wapi?
Msikiti.
Sasa Musa akaingia kwa msikiti, kumaanisha Musa alikuwa nani?
Kwa Muislamu.
Alikuwa Muislamu, unaona? Na ndio Musa alipewa sheria. Unaona? Tena Musa akapewa sikukuu aweze kusherekea. Wewe unavyojua mzee wangu, sikukuu waliopewa Waislamu inaitwaje?
Kwa Waislamu. Habari.
Hauna habari. 16:14 kitabu cha Kumbukumbu la Taurati. 16:14.
16 naanza 14, Torati inasema hivi.
Inasemaje?
Nawe utafurahi katika idi yako Wewe na mwanao na binti yako na mtumwa wako na mjakazi wako.
Wewe na nani? Mpe. Mungu anasema nawe utafurahi katika nini?
Idi.
Idi. Waislamu baada ya kufunga Ramadhani wana sikukuu inaitwa Eid al-Fitri. Kuna Idi ilikuwa juzi inaitwa Eid al-Haji. Waislamu wanachinja kumkumbuka Ibrahimu alipokuwa anamtoa mwanawe, alipokuwa Mungu anamjaribu imani yake, akamwambia mtoe mwanawe sadaka. Alipokuwa anataka kumchinja, Mungu akamwambia usimchinje mwanao, kondoo nyuma yako hapo, angalia. Unakumbuka hiyo kisa hiyo? Unakumbuka eh? Sasa inaitwa Eid, tuna Idi mbili, Eid al-Fitri na Eid al-Haji. Unaona eh? Yeah. Sasa unaona kumbe Biblia imesema wewe usherekee nini?
Idi.
Idi. Okay.
Na hii ni Biblia hii Biblia ya kawaida.
Ah, si ndio hiyo chini ya kawaida tu mzee wangu.
Ya na Idi iko wa.
Hujawahi kuona? Tafuta Taurati 16:14 utaandika, utaenda kusoma nyumbani, alafu na kuongezea ingine Hosea 9:5. Msomee.
Kitabu cha Hosea 9:5.
Ndiyo.
Mtafanya nini katika sikukuu ya Idi?
Muoneshe kabisa takaone. Unajua unaona mzee yuko makini.
Ndio, acha tutafute Hosea.
Tafuta taratibu, hakuna haraka hapa.
Kitabu cha Hosea 9:5.
Hosea 9:5.
Mtafanya nini katika siku ya mkutano wa Idi na katika siku ya karamu ya Bwana?
Ndiyo. Maliza. Mpe. Mtafanya nini katika sikukuu ya nini?
Idi.
Karamu ya nani?
Bwana.
Kumbe Idi ni karamu ya nani?
Bwana.
Kwa hivyo wewe kama unampenda Bwana utasherehekea karamu yake inaitwa nini?
Zaidi.
Ukisherehekea Idi, wazazi wako nyumbani ama bibi yako na watoto watasema baba siku hizi ni mtu wa dini gani?
Islam.
Kumbe Muislamu anafuata kitabu gani hiyo? Ile kitabu gani hiyo?
Biblia takatifu.
Biblia takatifu inasema usherekee nini?
Idi.
Kwa hivyo kuanzia leo unatakana usherekee nini?
Idi.
Ukisherekea Idi utakuwa mtu wa dini gani?
Idi. Kristo tu jurupa Biblia. Kwa Idi.
Idi eh?
Sheria sasa ndio wa Kristo.
Namna hiyo. Ya. Namna hiyo.
Ndio Islam.
Songea kabisa. Unasemaje? Kumbe Waislamu wanasherehekea nini?
Idi.
Kumbe kitabu gani imesema washerehekea Idi?
Kitabu cha Hosea.
Kitabu cha Biblia inasema watu washerehekea Idi.
Okay.
Lakini wao usherehekea Idi, unasherehekea sikukuu gani ndugu yangu?
Yes. Sisi tunasherehekea Krismasi tu
Mnasherehekea Krismasi tarehe ngapi?
tarehe 25 Desemba.
Mwezi wa ngapi? Disemba. Yeremia 52:31 anasherehekea Disemba, sikukuu inaitwa Krismasi. Ubarikiwe kwa
52:31.
ndio.
Hata ikawa katika mwaka wa 37 wa kuhamishwa kwake Yehoyakini mfalme wa Yuda, katika mwezi wa 12, yani Disemba, siku ya 25 ya mwezi Disemba 25, Evil Merodaki mfalme wa Babeli katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake akamwinua kichwa chake Yehoyakini mfalme wa Yuda, akamtoa gerezani.
Ndio. Ndio. Maliza. Maliza. Ndio. Akamwinua. Akafanyaje? Ndio. Mpe. Tarehe 25 mwezi wa 12, yani Disemba, kuna jambazi mmoja akafunguliwa kutoka wapi?
Gerezani.
Gerezani. Kwa hivyo ukisherehekea uhuru wa jambazi, na wewe utafananishwa na nani?
Jambazi.
Jambazi. Na tumepata jambazi amefunguliwa tarehe ngapi?
25. 25.
Tarehe 25 mwezi wa ngapi?
Desemba.
Ushanipata? Kumbe tarehe 25 mwezi wa 12 siku kuzaliwa kwa nani?
Kwa Yesu Kristo.
Yesu Kristo hakuzaliwa tarehe hiyo. Yesu Kristo amezaliwa mwisho mwisho mwezi wa tatu. Mwezi wa tatu mwisho mwisho.
Kwa Biblia huko.
Mpe huyo. Luka 1:26. Una habari?
1:26 Mwezi wa 6, yani Juni, malaika Gabriel Jibril alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusuf wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariam.
Ndiyo. Ndiyo. Endelea. Ndiyo. Ndiyo.
Akaingia nyumbani kwake akasema,
Akaingia nyumbani kwake akasema,
assalamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe.
Asalamu uliyepewa neema.
Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani?
Ehe. Akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani?
Mara malaika akamwambia, usiogope Mariam, kwa maana umepata neema kwa Mwenyezi Mungu.
Ndiyo. Ehe. Maliza.
Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yesu.
Ehe. Ndiyo. Mpe. Mariamu anapata mimba mwezi gani?
Mwezi wa sita. Aha.
Anapata mimba mwezi gani?
Sasa baada ya mwezi 9,
Ndio anasema hivi, amepata mimba mwezi wa sita.
mwezi wa sita,
Mwezi wa sita. Itakapofika mwezi wa saba, mimba ya Mariamu itakuwa na mwezi ngapi?
Mwezi moja.
Itakapofika mwezi wa nane, mimba ya Mariamu ina mwezi ngapi?
2,
Itakapofika mwezi wa tisa, mimba ya Mariamu ina mwezi ngapi?
3,
Itakapofika mwezi wa 10, mimba ya Mariamu ina miezi ngapi?
4,
Itakapofika mwezi wa 11, mimba ya Mariamu ina miezi ngapi?
5,
Ikifika mwezi wa 12, mimba ya Mariamu ina miezi ngapi?
6,
Ikifika Januari ama mwezi wa kwanza itakuwa na miezi ngapi?
7,
Ikifika mwezi wa pili itakuwa na ngapi?
8,
Ikifika mwezi wa tatu itakuwa na ngapi?
9,
9. Sawa eh? Kwa hivyo mtoto wa Mariamu anafaa kuzaliwa mwezi gani?
wa tatu.
Na nyinyi baada ya mwezi wa tatu, baada ya kusherehekea kuzaliwa kwa Yesu, mnasherehekea kufa na kufufuka kwa Yesu, Easter Monday and Good Friday, mkiita Pasaka. Uongo ama kweli?
Sasa inaonekana ni uongo bwana.
Unaona? Sasa wanamjua Yesu ni sisi Waislamu. Mpaka sisi Waislamu, babu ya Yesu aliyemzaa Mariamu tunamjua. Baba aliyemzaa Mariamu, babu ya Yesu tunamjua. Wewe unajua babu ya Yesu?
Baba wa Yusufu.
Baba ya Mariamu, baba ya Mariamu.
Baba wa Maria, hapana.
Unajua Yesu, Yusufu si baba ya Yesu. Yusufu amemlea Yesu. Yesu ana mama peke yake ambaye kwamba anaitwa Mariamu. Akazaliwa kwa uwezo wa Mungu. Ushanipata eh?
Ndio hiyo.
Sasa mama yake Mariamu ana baba yake. Je, unajua baba ya Mariamu?
Kwa Biblia naona kama hatujaambiwa.
Sasa sisi tunamjua yeye bana, baba ya Mariamu tunamjua. Ushaona eh? Sasa ndugu yangu, mimi bana nakukaribisha.
Asante.
Kwa mfano mzee wangu, Yesu akikupa zawadi, waweza kukataa zawadi ya Yesu ama ukakubali?
Haya, nakubali.
Utakubali. 3:11 Luka.
Kitabu cha Luka 3:11 inasema hivi:
Ndiyo.
akawajibu akawaambia, mwenye kanzu mbili na ampe asiye na kanzu.
Akawajibu akawaambia, mwenye kanzu mbili mpe. Yesu anasema mwenye kanzu mbili ampe yule hana nini?
Ana kanzu.
Kati ya mimi na wewe nani ana kanzu?
Wewe ndio uko na kanzu.
Mimi nina kanzu. Na Yesu ameniamrisha kwa kuwa nina kanzu, tena mimi sina mbili, na zaidi ya mbili. Unaona? Anasema yule mwenye ana zaidi ya moja ampe yule hana nini?
Ana
Wewe unayo baba?
sina kanzu.
Hauna kanzu. Sasa kwa maana nampenda Yesu, inabidi mimi nitoe kanzu moja nikupe. Kweli si kweli? Nikikupa kanzu uvae kanzu na mimi nivae kanzu, twende kule kwetu Bomet, tuanze kutembea pamoja. Watu wakituona watasema wale ni kina nani?
Waislamu?
Kumbe Yesu anataka wewe uwe nani?
Niwe Muislamu.
Siku gani? Usibadilishe sura mzee, nasema siku gani?
Niwe Muislamu siku gani? Siamini. Wakati nimeamini nitakuwa Muislamu.
Kumbe Yesu anasema upewe nini? Na mimi tayari niko tayari kukupatia nini? Kwani nikikupatia kanzu utakuwa dini gani?
Sasa nitakuwa Muislamu.
Wanasemaje?
Inabidi niamue.
Unabidi uamue, kwa maana wakati wa ukombozi ni sasa. Na Waislamu watakuwa na Yesu siku ya mwisho namna hii. Siku ya mwisho Waislamu na Yesu hapa na hapa. Unaona? 27:43 Mathayo, hebu angalia. 27:43.
27 naanzia 43, kitabu cha Mathayo mtakatifu inasema hivi 43, amemtegemea Mungu.
Ndiyo. Tulia. Akamwambia siku ya leo nitakuwa na wewe peponi. Nitafutie aya kwanza niki 40, nenda katika 40 40 Qur'ani, alafu twende katika 24. Nadhani aya yote nitafutia pia. Tupata ni hapo kwa Mathayo ama kwa Luka.
40 40 Qur'ani inasema bismillahirrahmanirrahim, afanyaye
Ndiyo. Hapo hapo.
Bismillahirrahmanirrahim. Afanyaye ubaya hatalipwa ila sawa na huo uovu wake, na afanyaye wema akiwa mwanaume au mwanamke, naye ni Muislamu, basi hao wataingia peponi waruzukiwe humo bila hisabu.
Ndiyo. Maliza. Ndiyo. Ndiyo. Ehe. Yaani paradise mpe. Kumbe Waislamu, angalia angalia haya katika Biblia hapo. Waislamu wanaambiwa ya kwamba wakiwa watatenda matendo mazuri ya kumfurahisha Mungu, wana tikiti ya kwenda paradiso. Paradise katika lugha ya Kiarabu inaitwa yani katika inaitwa janna, katika lugha ya Kiswahili peponi. Peponi. Unaona?
Na hiyo.
Kwa hivyo Waislamu wataingiza peponi. Ushanifahamu mzee wangu?
Nimejua.
Na tumepata pia Yesu ni Muislamu, naye pia vile vile atakuwa peponi. Ushanifahamu? Ndio Yesu akamwambia yule wanasema akamwambia yule mwizi, siku ya leo nitakuwa na wewe peponi. Ushanifahamu mzee wangu?
Kweli.
Kwa hivyo peponi sote tunahitaji kwenda paradiso. Kweli si kweli?
Kweli.
Sasa unasemaje?
Ni kweli.
Ukweli. Sasa mimi nakukaribisha wewe.
Nimeiona.
Nakukaribisha, lakini kabla sijakwenda mbali, naona kuna ndugu zetu hapa kando kando kidogo nao ni kama wana maswali, alafu tuweze kuendelea mbele. Wazee mjambo? Habari ya kushinda. Barikiwe sana. Naomba kukusalimia mzee. Nyote tu hamna shida. Sisi Waislamu ndio na kiti hiyo. Ni ule. Habari. Ndio mimi naitwa Abubakar, unaitwa nani? Jina lako nani? Vipi ndugu yangu, usiogope brother. Usiogope kabisa. Yaani hapa ni pale pa amani. Ukiniona hivi ni mtu wa amani kabisa ndugu yangu. Unaitwa nani? James, wacha kuwa na wasiwasi eh? Bana, nchi Kenya ni Kenya, nchi ya amani. Unaitwa nani James?
Naitwa James.
James nani?
Ndio.
Okay, bwana James. Yesu anasema amri ya pili ndio hii. Umpende jirani yako.
Kama vile unajipenda.
Sasa mimi nikikupenda kuna ubaya? Sasa nikikupa zawadi kuna ubaya? Asante, hebu mpe hiyo zawadi kidogo. Nenda uchukue pale mara moja. Nenda uchukue zawadi. Unajua watu kama nyinyi ni watu muhimu, mnafaa mpewe zawadi. Mzee usiondoke. Mzee usiondoke tafadhali. Na zawadi yake pia. Keti hapa na mzee wewe, endelea kuketi pale tu, kuna zawadi yako kidogo. Keti ikaradhi watire na bara. Ndio na bana. Tunajifundisha lugha zote. Mpe maiki. Ndugu yangu. Ndugu, ni wewe tunakusalimia. Habari. Bwana asifiwe. Yesu anasema ukimwonea haya mbele za watu, naye atakuonea haya mbele za babake aliye mbinguni. Kwa hivyo usione haya, ili neno la Mungu. Na Waislamu hawana ubaguzi. Unaona sisi tunakupatia mic. Si ni kweli? Ni kweli ama si kweli?
Kweli.
Kanisani ushawahi kupewa microphone?
Napewa.
Eh?
Naweza pewa.
Unaweza pewa. Kwa hivyo kuwa free. Kama unapewa kanisani pia hapo unapewa. Sawa? Uko na swali yoyote ungependa kuuliza Waislamu? Kama una swali lolote?
Mimi sina swali.
Okay. Mimi nakuuliza swali, wewe ni Mkristo wa dini gani? Wa dhehebu gani?
Mimi tu ni Mkristo.
Eh?
Mimi ni Mkristo.
Ongea kama mwanamume bana.
Mimi ni Mkristo.
Wa dhehebu gani?
Na kujua hiyo, mimi tu ni Mkristo.
Kama mimi nilikuwa Mkatoliki zamani. Sasa wewe unaona mimi sinaona eh?
Hata mimi pia.
Hata wewe. Ile sala ya Maria unaijua? Hebu sikia, tulikuwa tunasomaga hivi zamani, sijui kama ilibadilishwa siku hizi. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, Yesu na mzao wa tumbo lako wamebarikiwa. Maria mtakatifu, mama wa... Malizia kidogo.
Ya Mtakatifu mama.
Utuombee sisi wakosefu sasa hivi na saa ya kufanyaje? Mbona ni kama kidogo ni kama umeiba kitu ya mtu, una wasiwasi kidogo, ni kama kidogo unajiona usiwe na wasiwasi hapa. Yaani we feel free. Shanipata? Hapa ulazimishi kuwa Muislamu, unafundishwa. Sawa? Sasa katika sala ya Maria kuna kipengele kinasema Maria mtakatifu mama wa nani umesema?
Ya Mtakatifu mama.
Sasa swali moja tu inakuja hapo. Kati ya Maria na Mungu nani kamuumba mwenzake?
Ni Mungu.
Oh, kwa hivyo Maria anakuwa kiumbe cha Mungu ama mama ya Mungu?
Kiumbe ya Mungu.
Sio mama nani? Hiyo ndio kosa kwanza niliona, nikarudisha mguu mmoja nyuma kwanza. Nikasema hebu nisubiri kidogo. Ushaona bana? Katika kanisa la Katoliki mfano kuna sanamu ya Maria.
Yesu iko.
Hata ya Yesu iko.
Sasa Mungu anasemaje? Kutoka 20 kuanzia 3:4. Kutoka 20 3:4. Ha?
Kutoka 20:3-4.
Kutoka 20 anzia 1 hadi 2 hapo 3.
Tutumie Torati hiyo imetoka kidogo.
Hapo ndo kuna nanio. Mfrimanto yuko hapo, nani yuko hapo, yani sawa sawa tumia yote.
Kutoka 20:3.
Yaani sisi sio maskini wa Biblia, Biblia ziko hapo zote.
20:3.
Inasemaje?
Mungu akanena maneno hayo yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa.
Akasemaje? Ndiyo. Katika nini? Maliza.
Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Maliza.
Usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni.
Mpe. Mungu anasema usichonge sanamu ya nini?
Songe.
Ukichonga sanamu mfano wa Maria unamkosea nani?
Mungu.
Ukichonga sanamu mfano wa Yusufu unamkosea nani?
Mungu.
Kwa hivyo kosa la ngapi hilo? Mbili. Je, pale kuna makosa unaweza kuketi hapo? 3:19 Qur'ani, mpatie some.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ndiyo.
Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Ndiyo. Mpe. Bila shaka dini ya haki mbele Mwenyezi Mungu dini gani?
Rani.
Uislamu. Si Qur'ani, Qur'ani kitabu. Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu dini gani? Msomee.
Baba, tuangalie hapa maandiko, usiogope Qur'ani.
Angalia hapo ndugu yangu.
Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Ndiyo. Mpe. Ndugu yangu, bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu dini gani?
Salamu.
Kumbe ukitaka dini ambayo kwamba itakufikisha kwa Mungu dini gani?
Sasa nataka kumalizia niende. Naona tuko.
Ndugu yangu, hata kwa heri hauna. Mtu anasema kwa heri bana. Kwa heri eh? Sasa kama kuna mtu ana swali, nakaribisha swali moja la mwisho inshallah, alafu tutaendelea inshallah, na leo ndio itakuwa tamati yetu ya muhadhara katika mji huu wa kidogo jina tukatoka Rumuruti.
Rumuruti.
Kesho Mungu akipenda inshallah tutakuwa na safari ndefu ya kuelekea paka katika mji wa Samburu kwenda kufikisha ujumbe huu wa la ilaha illallah kwa kila kiumbe. Siku nyingine Mwenyezi Mungu akijalia, wakijipanga vizuri wenyeji, basi tunaweza kuitwa, kwa maana tuna namba za wahubiri zitaweza kuachwa, kwa maana alhamdulillah bado tuna safari ndefu ya kufikisha ujumbe. Na kama kuna mtu ana swali kabla hatujakwenda mbele, anakaribishwa. Na tumetangaza wazi kinaga ubaga, kama kuna mtu yote atakayepinga Yesu alikuwa si Muislamu, basi anakaribishwa hapa kwenye meza aseme Yesu alikuwa katika dini gani. Kwa maana sisi tunavyojua Yesu alikuwa ni Muislamu, ndio alikuwa anavaa kanzu kama hii. Mariamu alikuwa Muislamu, alikuwa anavaa buibui, yani nguo ndefu ile. Kwa hivyo kwanza kabisa kabla sijakwenda mbali, hebu tumesema Waislamu ngapi? Mkono juu. Barakallahu fikum. Wakristo wa kweli, Wakristo wa kweli, Wakristo wa kweli wapo? Hebu Waislamu tena mkono juu. Haya, barakallahu fikum. Wakristo hawapo? Wakristo wapo. Mzee wangu ujambo? Mzee mwenye kofia amejiwekelea kwenye miti, ujambo? Asante. Muislamu pia eh? Barikiwe sana. Karibu karibu, hata ndugu yangu karibu. Ukaribishe pia huyo kwenye meza hapo. Mkaribishe. Karibishe mzee kidogo, swali la mwisho tulichukue, alafu tuangalie mazingira mengine. Yes. Mpe mzee wangu ujambo?
Si jambo, si jambo.
Asante, nafurahi kukujua. Mimi naitwa Abubakar Paul Paulo.
Mimi naitwa Paul. Yeah.
Yeah, yani Paulo na Sila.
Aliomba kabisa
Milango ya gereza.
ikafunguka.
Okay. Sasa Paulo, karibu sana katika mkutano wetu.
Yes. Asante.
Sisi Waislamu tumekuja ili tuweze kuelimishana, kwa maana mafundisho ya Mungu yanahitaji watu kuelimishana, si ni kweli?
Ndio. Sawa.
Kuna swali yoyote?
Niko na swali kwa sababu nimesikia kwamba ukisema Yesu alipoambia ile Ile watu ambao walikuwa wawili katika msalaba, ati tutakuwa mahali peponi na wewe vipi sasa?
Ndio.
Na nikasikia ukisema ya kwamba ati peponi ni mahali paradiso, lakini mimi vile mimi naelewa ya kwamba ni kwenda peponi ni kukufa, sio paradiso.
Ndio. Sasa angalia 23:43 hiyo Mathayo Maluka. Hebu angalia tusome kwanza.
Kitabu cha Luka, maneno ya Lazaro
23:43.
19:25.
Umepata?
Luka 20
Acha nikusikize. Naona umetoa maandiko mawili, sijajua ni gani tunasoma. Hebu mpe ukitafuta katika 23:43 Mathayo, hebu angalia, nimekupa andiko hilo. Ukikosa basi uniambie mambo mengine. Sasa mzee wangu, peponi ni paradiso, ni katika maisha ya paradise.
Yes. Yes.
Ndio Yesu anasema watakuwa na wao peponi, yaani siku ya leo watakuwa peponi. Peponi, hata unaona Waislamu wanakwenda peponi, maana yake peponi ni paradise. Ushapata? Unaona katika aya nyingine Yesu anamwambia hivi leo utakuwa na mimi mbinguni. Ushaona? Aya nyingine imesema paradiso, imesema peponi.
Hapo ni kweli kwa sababu pale umesema ati alisema tutakuwa mbinguni, yaani ni kumaanisha ya kwamba alipo huyo mtu alipoambia yeye mimi napaswa kukua kwa hii katika msalaba kwa sababu mimi ni mwenye dhambi.
Sasa huko nilikuwa nataka kukuelimisha tu ya kwamba Yesu pia yani Yesu alizungumzia habari ya paradise, yani paradiso. Kwa hiyo paradiso ni peponi katika lugha nyingine, katika lugha ya Kiswahili.
Yes. Oh. Oh.
Hiyo ni Kiswahili paradise.
Sawa.
Katika lugha nyingine ya Kiarabu inaitwa janna, ufalme wa mbinguni, ufalme wa Mungu. Sawa?
Sawa.
Uko na swali lingine ndugu yangu?
Swali ni niko na swali kwa sababu nimesikia ukisema kuna mahali umesoma umesema ati Biblia inasema ya kwamba Waislamu ni, umesemaje hapo? Kuna vile umesema Waislamu ni watakutana na Yesu hapa kwa hapa. Na Wakristo je, watakuwaje?
Wakristo watakuwaje? Sasa wewe utanisaidia kwa maana kidogo utanisaidia kama watakuwa pia na Yesu au namna gani? Kwa maana Ukristo, subiri kidogo.
Unajua nilikuwa nasikia wewe mwenyewe.
Ukristo nini maana Ukristo ndugu yangu, nisaidie kidogo.
Kristo ni kumjua Yesu ama kumkaribia Yesu huyo Yesu ama kukuwa mshahidi wa huyo Yesu.
Kumkaribia Yesu, mshahidi huyo Yesu.
Yes.
Asante. Hebu nitakuelimisha kidogo katika Matendo 11:25, kitabu Imprimanto, vuta Imprimanto hapo nyekundu. Yaani changamka.
11:25 inasema hivi,
Ndio. Yaani maswali matamu kama haya yanakuja nyakati za mwisho mwisho, inakuwa tayari sana, eh?
inasema naye alipokwisha, naanzia 25, kisha akatoka akaenda Tarso kumtafuta Sauli.
Ndio. Ndio.
Hata alipokwisha kumwona akamleta Antiokia.
Hata alipokuja kumwona akamleta Antiokia. Maliza.
Ikawa kwa muda wa mwaka mzima
Ikawa kwa muda wa mwaka mzima.
wakakusanyika pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi, na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia.
Na wanafunzi ndio. Antiokia mpe. Wakristo, wanafunzi waliitwa kwanza Wakristo pale gani?
Huko Antiokia.
Antiokia. Wakati huo Yesu amepaa wapi? Unaona eh? Kwa hiyo mara ya kwanza wanafunzi waliitwa Wakristo katika mji wa Antiokia, Ugiriki. Ndio walipopeleka injili kule wakaitwa Wakristo. Sawa eh?
Yes.
Sasa nini maana Ukristo? Atatueleza mwandishi wa kitabu. Naenda kwenye maelezo hapo.
Wakristo maana yake wafuasi wa Kristo. Hilo ni jina la kupanga, hilo ni jina la kupanga walilotumia wapagani wa Kiantiokia
Ndiyo. Endelea. Waliotumia wapagani
wa Antiokia katika kuwaita wafuasi wa Yesu.
mpe. Kumbe hilo jina walitumia wapagani wa Antiokia kuwaita wanafunzi wa nani?
Antiokia.
Wanafunzi wa Yesu.
Yes.
Unaona eh? Kumbe Ukristo ama jina Ukristo umeanzishwa katika mji unaitwa nini?
Antiokia.
Antiokia. Wakati huo Yesu yuko duniani.
Umesema ameshapaa kwenda
Ashapaa mbinguni. Kumbe Yesu amepaa mbinguni, hajui dini gani?
Wakristo sasa. Oh. Bado bado.
Unaona? Sasa Yesu amepaa mbinguni, alafu neno Kristo si dini. Kristo maana yake nini? Kitabu cha Samueli ukurasa 282, hicho kitabu kingine mwanangu.
Samueli wa kwanza 2:10. Neno Kristo ni mtiwa mafuta ili awe kuhani.
Ndiyo. Msomee baba. 282, page 282, yani kwa kurahisisha kazi.
Neno hili Masihi kwa Kiebrania
Neno hilo Masihi kwa Kiebrania.
maana yake ni mtiwa mafuta au mwenye kuwekwa wakfu kwa kutiwa mafuta ili awe mfalme au kuhani au nabii.
Maliza. Ndiyo.
Kwa Kiyunani ni Kristo.
Mpe. Kumbe Kristo ni lugha ya Kiyunani. Ukimwona mtu aliyepakwa mafuta wanamwita nabii wa Yunani, wanamwita Kristo. Kweli si kweli?
Kweli kweli kweli.
Asante. Wakimwona mtu ambaye kwamba ni nabii wanamwita nani? Kristo. Sawa eh? Sawa ndugu yangu. Kumbe sio dini. Shanipata? Shanipata? Ndio Yesu. Yesu akasema hivyo, mpe huyo. Baba, 4:16 Luka, andiko la mwisho.
Niko mwalimu. 4:16 kitabu cha Luka. Luka anasema hivi
Tubaki dakika chache inshallah.
4:16
Inasemaje?
Inasema
Ndiyo.
akaenda Nazareti,
Yesu akaenda Nazareti, hapo ndipo alipolelewa Nazareti, na siku ya Sabato
hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
mpe. Desturi ya Yesu ilikuwa ni kwenda wapi?
Sinagogi.
Sinagogi. Na sinagogi ni nini my brother?
Sinagogi ni mahali ya kuabudia.
Ya kuabudia. Ubarikiwe, ubarikiwe sana. Sasa tungependa tusaidiane mimi na wewe. Wale watafsiri waliotafsiri Biblia waliongozwa na Roho wa Mungu ama Roho Mtakatifu, wanaweza kusema uongo?
Aliongozwa na Roho wa Mungu.
Wanaweza kusema uongo?
Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu.
Anaweza kusema uongo Roho Mtakatifu?
Ah, no, no, no.
Mpe huyo, muoneshe nini maana sinagogi, muoneshe.
Sinagogi, angalia hapa. Sinagogi maana yake msikiti wa Wayahudi.
Ndiyo. Mpe mzee wangu, sinagogi ni nini?
Ni msikiti ya Wayahudi.
Na msikiti unaingia watu wa dini gani?
Iko kwa Waislamu.
Kumbe Yesu alikuwa nani?
Yesu alikuwa Myahudi.
Ndiyo, kabila lake ni Myahudi.
Yes.
Unaona eh? Kwa mfano mimi Mkenya na wewe ni Mkenya. Tukienda Uganda tukapata kanisa iko kule, tukaingia ndani ya kanisa, tutakuwa dini gani?
Tutakuwa dini ya tukiwa kwa Kenya
Kenya Wakristo huenda wapi?
wanaenda kanisa hapa. Unajua madhehebu ni mbalimbali.
Awachana madhehebu, iwe dhehebu 200, lakini wanaenda kanisani, wanakuwa dini gani?
Wakristo sasa.
Very good, umepata. Kwa hivyo ukimwona mtu anaenda kanisani, huyu ni Mkristo, kweli? Kweli si kweli?
Kweli.
Na mtu akienda kwa msikiti, na Yesu alienda wapi?
Yeye ni Muislamu.
Mzee, sio wewe, Biblia imesema Yesu alienda wapi?
Yes. Alipatikana katika kanisa ya msikiti
Msikiti. Wanaoingia katika msikiti ni watu wa dini gani?
Waislamu.
Kumbe Yesu alikuwa nani? Tumia mic. Kumbe Yesu alikuwa nani?
Siwezi sema Yesu alikuwa Mkristo. Yesu.
Au chukua mic. Sasa hebu angalia Yesu alivyoabudu Mungu 26:39 Mathayo. Hebu angalia hapo alafu niambie kama nyinyi mnaabudu hivyo.
Kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani iitwayo Gethsemane, akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa hata niende kule nikaombe.
Ndiyo.
Akamchukua Petro na wana wawili wa Zebedayo, akaanza kuhuzunika na kusononeka.
Maliza. Ndiyo.
Ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa.
Akamwambiaje? Roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa.
Kaeni hapa mkeshe pamoja nami.
Tulia kidogo, nataka mpatie kameramani kazi hapa kidogo. Kaeni hapa mkeshe pamoja nami. Kwa hivyo subiri kidogo.